Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba usikie maombi haya yetu siku ya leo Jumatatu. Tunakushukuru kwa neema na baraka zako zote ambazo umeziachilia kila wakati kwetu. Na leo tena, e Bwana, tunakushukuru kwa kutuwezesha kuamka salama. Neno lako linasema katika Isaya ile sura ya 26 mstari wa 3 kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini. Nasi tunapoamka asubuhi hii ya leo, tunakuomba e Bwana, utume malaika zako wa mbinguni watulinde na kutuzingira nyumba zetu, ili kutujalia amani yako kamilifu kila wakati. Lakini watulinde barabarani pia, watulinde e Bwana katika mahali ambapo tunaenda kufanya kazi siku ya leo, lakini wakatulinde mashambani, wakatulinde na kwenye biashara zetu. Mungu, usitupungukie kwa mambo yote. Achilia neema yako, achilia baraka zako e Bwana. Takasa mikono yetu ili kila jambo ambalo tunalifanya Bwana likabarikiwe. Utuokoe na mitego ya yule mwindaji ambaye anatuma kupitia nguvu za giza au wakala wa mashetani. Mungu, wewe unajua wale wanaokusudia kutudhuru, ututenge na mabaya yote, na neema yako ya mbinguni iwe pamoja nasi na kututegemeza kila wakati na kutuwezesha leo kushinda salama, na hata jioni e Bwana tukapumzika salama. Tuimarishe katika kila jambo na tuzidi katika kukutumaini wewe na kukupenda wewe daima. Linda familia zetu, linda taifa letu, linda viongozi wetu, na linda pia dunia ambayo tunaishi sasa, ambayo pia inapita kwenye changamoto mbalimbali. Mungu, tunakusihi pia ukaokoe wale wote walio katika majanga na vita mbalimbali. Kwa kuwa wewe Bwana Mungu wetu unaishi, basi nasi tutaishi. Hivyo tunakuomba pia wajalie wale wote wanaopita katika kipindi kigumu, Baba, kupitia mkono wako ukawatoe huko kwenye maangamizi na kuwasaidia. Wapiganie na kuwaokoa wale wote walio katika tabu na mateso na huzuni. Wakumbuke Bwana siku ya leo na kuwaponya wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani mwetu. Wasaidie wanaowauguza na kuwashika mkono wale wote ambao wamekata tamaa na kurudi nyuma. Walinde wasafiri wote wanaosafiri siku hii ya leo e Bwana, popote pale e Bwana, kaongoze safari ewe Mungu wa mbinguni, malaika zako wakatangulie vyombo wanavyotumia vya moto. Watie nguvu wote ambao wako katika kazi ya hatari, ili wadumu katika kukutegemea wewe na kukuamini. Wale wote ambao Mungu anapitia magumu, wakiwemo wajane, yatima na wagane, pamoja na wale walioko magerezani, na Mungu waliofikwa na majanga mbalimbali na misiba. Mungu ukawa